Kikubwa katika mtazamo wa kimaoni, mimi nitakachokizungumza ni kwamba mshikaji bado yuko katika harakati zake zile zile alizoanza nazo na ndizo anazoendelea nazo, kwa sababu unapotoka kwako kwenda kwa jirani, basi ujue kwako umepata nguvu. Ina maana yeye ana nguvu ya kutoka hapa kwenda kufanya kazi na majirani wa ugaibuni, kwa sababu hayo ni mataifa makubwa. Kwa hiyo yeye kadri anavyozidi kuongeza nguvu yake ya kuzidi kufanya kazi na mataifa makubwa, tuache kuangalia kazi nzuri mbaya, ila ile nafasi ile ambayo yeye anaitumia ni nafasi kubwa kwa namna moja ama nyingine kwake yeye kisanaa, kwa sababu tayari anazidi kufikia malengo fulani hivi ambayo yeye anaamini nitayafikia zaidi, anayasogelea kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu sio kwamba watu hawapendi kufanya ngoma na watu kama hao, sawa, lakini wanashindwa namna gani watazifikia hizo nafasi kwa vyovyote vile.
We
Kwa hiyo mshikaji ni kweli sehemu yake nzuri kwa sasa hivi ambayo anayoifanya hiyo, anayoifanya kila kitu na kila kitu, lakini tuende mbele turudi nyuma, anajipush yeye, anapushi taifa, anapush na mziki wetu kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo mimi ni kwangu mimi ni kama ni sehemu tu ya kumpa hongera kwa kuzidi kusogea, kutafuta mtu na mtu na mtu na mtu na mtu, anazidi kwenda mbele zaidi. Yes.
Mwamba anazidi kujitengenezea connection,
Yeah, inafikia time mpaka watu wengine unamsikia wanamtaja pia watu wa ugaibuni huko huko na nini na nini. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba mshikaji anazidi kusogeza logo yake mbali zaidi. Hizo ni harakati.
ile logo ya Konde Gang inazidi kwenda mbali.
Ya, zile ni harakati kwa sababu mtu anasikika huko dunia nyingine, wewe upo huko Afrika tena dunia hii hii, lakini upande mwingine unamtafuta, unafanya naye ngoma vizuri, ngoma inaenda, bado unazidi kupitia. Kuna sehemu tunatakiwa tusafirie upepo.
We
Hata huyo huyo Makonde mwenyewe kuna wasanii hapa hapa Bongo wanasafiria upepo. Kwa hiyo hata huyo Makonde pia kuna sehemu analazimika kusafiria upepo. Sina maana ajui au hana upepo, hapana. Unaangalia upepo wako. Kuna upepo unajaa kwenye mtungi wa kilo 3, kuna upepo unajaa kwenye mtungi wa kilo 10. Lakini yote ni nini? Tunarudi pale pale. Pointi ya msingi, Mungu azidi kumzidishia tu, kwa sababu anaonekana anahitaji kitu ambacho hata wengine sasa hivi hawajakifikia. Yaani anataka level zingine sio za kufananishwa na fulani.
We level za dunia,
Anataka level sio za kufananishwa na fulani. Yaani ionekane tu kwamba alitokea sehemu fulani, ila hataki afananishwe na fulani, anataka kuwa zaidi ya watu fulani. Na swala la kutokea kwa fulani ndio maisha. Hata rais alifundishwa na mwalimu, kawaida yani.
Mambo ya kutokea kwa fulani,
Hiyo ni kawaida, ndio maisha. Ila kikubwa anataka afikie sehemu asifananishwe na mtu fulani, yani kwamba yeye awe sehemu ya yeye kuwa namba moja kwa namna moja ama nyingine, si kwa mabaya.
yani awe na dunia ya kwake mwenyewe,
Asante kisanaa. Anaamini heshima ya sanaa yake ndio itamfanya yeye hawe mtu kwa mashabiki zake.
yani kama ni kuishi Okay, yani ndio maana jamaa anajiita twiga, anataka awe anakula vya juu,
Ni tafsiri yake kwa umakini iko hivyo, kwa namna moja ama nyingine ni hivyo kwamba yeye kuna sehemu anapiga, yani hawezi kudili hapa na nyinyi akina Kibega, hamna issue nyinyi, afu anapiga kule.
anagusa huko juu.
Sisi masisimizi anatuacha hapa, tunagaagaa hapa, yeye anapiga kule.
Sasa labda sisimizi ni nani hapo kati ya hawa wasanii wengine hawa?
Sisimizi, unajua nilipomaanisha sisimizi wewe umenielewa. Ni kuna unaponiuliza hilo swali wewe mwenyewe pia ni kweli unahitaji jibu. Lakini sasa mimi nitakapokujibu mimi na mimi nitakujibu vile vile kwamba sisimizi tunakuja mfano kuna wasanii ambao wakubwa wana majina. Sawa? Lakini bado wanafeli mipango.
We ngoja, kuna wasanii wana majina lakini mipango mipango zero.
Sio, unanielewa? Lakini wanafeli mipango hawana. Mipango hakuna. Sasa jina linakuja kuendana na mtu unaishi naye. Unaweza ukamtukana mtu akaenda akakusifia wewe. Fulani kanitukana, PTV kanitukana, ukawa na jina kubwa, PTV amemtukana fulani. Ukaona ile ni jina lakini halina mpango. Na kuna mtu anapata jina kwa sifa, kaenda kamsaidia mlemavu pale, kampeleka pale, nani huyo fulani? Anapata jina katika mazingira mazuri. Kwa hiyo mipango.
Sema Mwamba anapiga Kiingereza humu ndani, Mwamba anapiga mayai slang. Kuimba Kiingereza, kuimba mayai, kuimba slang ndio kwenda mbele kimziki zaidi, ama imekaaje hii
Mziki biashara.
business hiyo?
Kiingereza ni lugha ya biashara. Unapozungumzia Kiingereza unazungumzia lugha ya biashara. Kwa kama ni lugha ya biashara, lazima yeye aitumie kukuza mziki wake. Yes, anachokitumia yeye anajua kabisa kwamba hii lugha ninayoitumia mimi ni lugha ya biashara, lazima nifanyeje? Niipeleke na hii hii. Na Mungu alichomjalia zaidi amewekea nia.
Kwamba mwenyewe sio mzungu, lakini ameiwekea nia nafsi yake kwamba mimi nataka niongee hichi Kiingereza tofauti na hata mwenyewe.
Mambo ya yes you know.
Yes, na sasa hivi kile kitu kimekuwa kimemkaa. Siku moja nilikwambia nikakwambia ni sasa hivi amekuwa Mnyamwezi. Yaani ni wa mbele. Yaani amekuwa kimbele zaidi, anazungumza unamuona, anapoongea Kiingereza unamuona kabisa huyu da, huyu yuko sawa huyu. Hata kama anateleza ni sehemu ndogo ambazo mwenye Kiingereza chake hawezi kukukosoa.
Yaani mwamba apigi broken.
Anaenda yani kwa sababu lazima tuangalie, kuna mtu anaongea ile ya shule, kuna mwingine anaongea ya mtaani. Sasa ukija kwenye maisha yetu halisia, wewe unaongea ya mtaani ndio unaonekana mtamu kuliko anayeongea ngeli ya shule. Kwa hiyo yule unamuona Makonde anaongea ngeli ya mtaani, mwisho wa siku anaonekana mtamu kuliko wewe unataka aongee ngeli ya shule kwenye ara kwa helo kwenye esi, lakini umeelewa.
Mwamba anaimba broken huyo.
Kwa sababu anatumia ile lugha ya mtaani ili sanaa ifike yeye anapochukulia, kwa sababu anaitumia ile ya mtaani. Na hata wasanii wa mbele wenyewe ndugu zake ndio maana wanamkubali. Hatumii tena Kiingereza kile cha darasani. Akipita sehemu kwenye mistari miwili mitatu akapiga herufi mbili tatu pale, ukiona utasikia amepiga broken. Kwa sababu wewe unataka tuitamke kama tunavyoitamka, unavyoitamka, anavyoitamka mzungu, na unataka uitamke hivyo, ni ngumu. Ulimi ni tofauti. Sawa? Sawa eh? Yaani ulimi ni tofauti. Kwa hiyo lazima uangalie huyu mtu anaitwa Muhammad. Mimi nikimtamka nitamtamka Muhammad. Je, mzungu atamtamka ninavyomtamka? Atamtamka Muhammad. Kwa hiyo akimtamka naye wazungu wenzia mwambie ameongea broken. Huwezi kumkosoa mtu ambaye kitu sio chake.
Mwamba anaitafuta Grammy hapo, anatafuta tuzo kubwa duniani, maana anafanya collab na marapa, wasanii wa nje wakubwa kama hivi. Mwamba anatafuta tuzo ama imekaaje hii?
Anaendelea kufanya kile ambacho yeye anakiamini. Anapambania sehemu yake. Swala ya Grammy na nini na nini, yeye anaamini kwa uwezo wake kwamba napata. Lakini pia kuna utaratibu wa maisha mengine kwamba anaweza asipate, lakini yeye anaamini. Kwa hiyo ninachokikubali mimi, anapambania imani yake. Kama anaamini kwamba atapata, anaipambania ile imani, na mimi ananitengenezea kuamini kwamba ataweza akapata Yes, kwa sababu ananionyesha imani ya kupambana.
tuzo ya Grammy.
Anapambania. Sasa kama unapambania unachokiamini, mimi nakataje tamaa juu yako na nakuona unapambana bro?
Haso.
Hey. Kwa hiyo anaonekana anapambania anachokiamini.
Nasikia bwana jamaa amefanya collab na mwanamuziki ambaye ama rapa ambaye hajulikani bongo hii. Wengi wanamponda Harmonize kufanya collab na rapa kutoka Marekani, Bob Shmurda, kwamba Bob Shmurda hajulikani bongo bongo hii.
Sasa hajulikani, kwani unapozungumzia wewe hajulikani unataka mjue nani? Yeye amefanya naye vipi collab bila kujulikana?
Bwana jamaa hajulikani huyo rapa huyo.
Sasa wewe ukimsikia mtu anaongea hivyo muulize wewe umjui? Ndio utajua maneno ya wanafiki na maneno ya watu wa kweli. Huyo huyo anayekuambia hajulikani muulize wewe umjui? Akikwambia namjua, sasa unataka mjue nani tena? Hajulikani sehemu fulani, basi hata wewe huko hujulikani.
Bwana jamaa hii collab angefanya na Young Lunya.
Hayo maneno tu, lakini mimi tu nimwambie Makonde kwamba hayo maneno yanampa nafasi kubwa yeye, ayapokee kwa wema, asiyapokee kwa mabaya, ila ni maneno fulani ya kikudakuda tu, hayana mpango wote.
Kuna watu wanaumia hii collab eti eh?
Hawataumia collab hii tu kwa sababu Makonde nimekwambia anapambania anachokiamini. Kwa hiyo kuna kolabo kubwa zinakuja, mimi naziona. Hawataumia hii tu.
Kuna kolabo zinakuja kubwa zaidi.
Kuna kolabo kubwa zinakuja za Makonde za kuwaumiza zaidi. Sio hii tu. Sio hii tu. Kwa hiyo ukisema wanaumia kwa sababu ya hii, itafikia time wasije wakajitundika wakafa kabisa, kwa sababu huyu anafanya naamini, anapambania anachoamini. Sasa wewe brother huko hapa unafanya biashara yako ya vitu vidogo vidogo, mwisho wa siku unazidi kukuza kukuza, mtu si anaona kabisa huyu anapambania utajiri huyu. Sasa kama anaona unaupambania, si ameshakubless huyo, nafsi yake imekubali huyu anapambania. Kwa hiyo kama mimi nafsi yangu imekubali kwamba Harmonize anapambania anachokiamini, nishambless kwa sababu na yeye pia anaamini ni kweli ninapambania kitu. Kwa hiyo lazima mafanikio ni rahisi kuyafikia, ila hatukamiliki duniani, ila unayafikia mafanikio.
Neno moja kwa Harmonize baada ya kufanya hii collab.
Mimi labda nizidi kumuhusia tu kwamba aendelee kupambania anachokiamini. Asitokee mtu, isitokee chokochoko, isitokee sababu, lisitokee neno la kumfanya yeye aka give up kwenye kile anachokiamini.
Yani narudi zangu kijijini nikaendelee kukatamka, mwenzenu maisha haya mama siawezi. Bora nirudi zangu kijiji. Ya unaitwa Best Nasso Diego Power Ninja. Bwana natazama PTVTanzania. Hii ni ya ujanja wewe.